Zari The Bosslady ana ujumbe huu kwa wanawake. Anaamini kwamba wanawake wengi sana katika ulimwengu wa leo wangependa kupata mume ambaye ni tajiri tayari, lakini yeye mtazamo wake ni tofauti. Anataka kujituma zaidi ili yeye ndiye awe mke tajiri katika ndoa. Kupitia Insta story leo ameandika, and while many females are hoping for a rich husband, kwamba wakati ambapo wanawake wengi wana matumaini ya kupata mume tajiri, I am working hard to be a rich wife. Nafanya kazi kwa bidii, najituma ili kuwa mke tajiri. Him being rich will only be the cream on top, but already have my cake. Kwamba yeye mume kuwa tajiri itakuwa tu ni ile sehemu ya juu ya keki, top, lakini yeye tayari ni keki, kwa hiyo ni kuongezea tu. Know the difference, fahamu tofauti. Kwa hiyo kujituma kwake kote huku ni kwa sababu anataka akiingia kwenye ndoa yeye ndo awe mke tajiri. Ikitokea mume wake ni tajiri vile vile, basi anakuwa ni nyongeza tu, lakini yeye mwenyewe tayari yupo vizuri. Na ukiona anaongea hivi, basi ni wazi kwamba kuna kila ishara Zari The Bosslady anatamani sana kuingia kwenye ndoa. Achilia mbali zile tetesi za hivi karibuni ambazo zilimuonesha akiwa Uganda kimtambulisha mwanaume, lakini alikuja kufafanua kwamba ilikuwa ni project fulani ya muziki, sio maisha halisi. Lakini ni wazi kabisa kwamba anatamani kuja kuwa mke tena. Mtazamo wako ni upi? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.